Vipi, mambo ni aje mwanafamilia? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Baada tu ya Tanasha Donna kuonekana bado yupo Tanzania. Ameonekana akiwa na rafiki yake Nandy kama picha ambavyo inajielezea hapo. Sasa baada ya picha hii kuendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, wengine wakisema kwamba Tanasha Donna anaishi kwa Diamond Platnumz, wengine wakisema kwamba Tanasha Donna anaishi na Nandy, na mambo mengi kadha wa kadha yamezungumziwa kuhusiana na Tanasha Donna Oketch, wengine wakidai ya kwamba Tanasha Donna anajikomba komba kwa Diamond Platnumz ili aolewe, wengine wakisema kwamba Tanasha Donna Oketch anataka mtoto mwingine kutoka kwa Diamond Platnumz, wengine wakisema anatafuta kiki ya kurudi mjini. Kwa kweli maoni yamekuwa ni mengi sana baada tu ya picha hii kuendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Huyu hapa yeye akaja akasema kwamba ila hii surgery ya Tanasha nimeipenda mno jamani, ona alivyonoga, ila wanawake mkao wa Yusufu. Yusufu waliosoma Cuba nadhani watakuwa wanafahamu maana ya Yusufu. Nakwambia maisha acha watu wa enjoy, acha watu wa celebrate na maisha yao. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema, na bado hamjasema mpaka mseme, maneno yamekuwa ni mengi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tanasha kajulikana kwa sababu ya Diamond Platnumz, tusingemjua bila Diamond Platnumz. Lakini hako kama mkao sasa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nashindwa kuelewa Mondi, mtoto kama Tanasha alimwachaje? Walimwengu wanashindwa kuelewa. Diamond Platnumz, mtoto kama Tanasha Donna Oketch, wewe ulimwachaje? Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba nikimwangalia Tanasha nakumbuka ile video, akaweka emoji za kucheka anasema he is still in love with me those, akaweka emoji za kucheka akasema kiko wapi baada ya kuachwa tu kakimbia kurekebisha hips zake. Unaambiwa baada ya kuachwa tu amekimbia kwenda kurekebisha hips zake. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema Zuu haki utarogwa bure, Yusufu katokea wapi tena hapo? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanakaa kama wambea wako sawa, kumbe kama Nandy alikuwa kakibana. Lakini Nandy is natural beautiful, lakini mbona wamekaa mkao wa Yusufu jamani? Bado mjasema, yani mpaka mseme, kazi kujisafisha hapo tu. Lakini huyu hapa akaja akacheka akasema Zuu acha roho mbaya, itakuwa wewe zimekuacha. Lakini huyu hapa Tanasha ni PC law, ndio maana wanakublock wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unafiki tu, ZUCHU anawapelekesha sana hawa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nawapenda sana hawa, Zuu huwa ana mambo yake. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema she's so beautiful without special surgery. Lakini huyu hapa akaja akasema my body. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hakumwacha, aliondoka mwenyewe hapo alipo Tanasha na nyumba halipi kodi kama nyie, hivyo muache, kwani bila Diamond maisha hayapo jamani. Naambiwa Tanasha Donna hakuachwa lakini aliondoka yeye mwenyewe, aliamua kuondoka kwenye maisha ya Diamond Platnumz peke yake. Hakuna mtu yeyote aliyomshurutisha aondoke, bali aliamua kuachana na Diamond Platnumz. Huenda matukio ya Diamond Platnumz alimchosha, akasema kulikoni, kuna maisha mengine hata bila wewe. Akaamua kujisepea zake. Lakini watu feki sana, wai unaamini surgery tu I say, lakini mkao wa Yusufu huo, lakini poch poch bei pe che. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu ni mrembo ambaye alitakiwa aolewe na Diamond Platnumz kwa sababu damu zao zina match sana. Mungu ana makusudi yake. Ambiwa Tanasha Donna ni mrembo ambaye alitakiwa apendwe, aolewe na Diamond Platnumz.
Kwa sababu wana match sana, kwa sababu ni watu ambao wanaendana. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.